Gold.
Straight from the weekend, and here we are. We meet once again this brand new week right here at Kenya's Gold, ready to do that thing that we do best, which is educating you about all matters agriculture, ukulima biashara, and also highlighting opportunities that you can tap into, especially for the young people. Now, this past weekend, kama umekuwa ukifuatilia mambo ya habari, the president made it very clear that hii kazi ambayo anafanya saizi, in case it does not work out in the future, ataenda kulima. And again, that is a polite reminder that every other job could fail, but if there's one particular job that remains standing, it has to be farming, because at the end of the day, we do need to eat. So in case you are looking for any motivation to go to the farm, I hope I have given you one this very start of the week. Now, we are beginning a new slate, and every single day from Monday all the way to Friday, there will be a particular agri sector that we shall be focusing on. So be sure not to miss out on any of our dates. Once again, very many thanks for joining us from whichever part of the country that you are watching us from. We do have a great show lined up for you as we kickstart this week. My name is Violeta Ngina. Great, now moving on to the agenda of the day. Mondays, we do focus on the horticultural sector. Here we are talking about your fruits, your flowers, your vegetables, your medicinal and aromatic plants as well. Now, for the last 3 weeks, we have been learning so much about carrot farming in Kenya, which is actually a very profitable venture here in the country. Now, if we are to look at which parts of Kenya is carrot commonly grown, then we do have Meru, we have Nyeri, we have Rift Valley, some parts of Rift Valley, we have Nyandarua and Mount Kenya regions as well. Now, if you look at this region, what is a similar character that cuts across these particular regions that we have talked about? Now, these are the cooler regions of Kenya, and also they do experience favorable rainfall all across the year, making it profitable and also lucrative for growing carrots. And we will be touring some of these regions to learn a lot more about carrot farming. So far in our journey, we have planted our carrots, we have done the husbandry, we have removed weeds. Today, we want to learn a lot more about harvesting of carrots. So after how many days are your carrots ready to harvest? What do you look out for? And also, how do you harvest correctly? Now, my fellow farmer and co-host Emmanuel Terer, who's not with us in studio today, did have the opportunity to join one of the farmers in the farm, and he taught us a lot more about how to harvest our carrots. Take a look.
Angalia namna karoti hizi zinameremeta metumetu, tukichomoa inakaa namna gani, inapendeza kweli kweli, kumaanisha kwamba tayari ipo radhi kuvunwa. Huyu mkulima ambaye tutasoma na yeye basi atatuelekeza sana tujue ni nini ambaye inakutikana katika shamba hili. Akikwenda kuvuna akute kwamba karoti imepasuka, anafanya nini? Kitu kingine ambacho tutataka kuzingatia sana ni changamoto ambazo anakutana nazo shambani, na ukiangalia ekari moja ama kuota ya shamba anapata shilingi ngapi, anauza namna gani, na nani anakuja katika shamba lake. Bila shaka wewe ni kushikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye ili usome na sisi, kwa sababu tunakuenzi sana. Twende kazi, usome na mimi. Naomba sana ujitambulishe kwa kuniambia jina lako, kisha uniambie hapa ni wapi.
Kwa majina ni Zipora Kariuki, upande wa Nyandarua, kwa kijiji ni Katito. Mimi mkulima wa carrot.
Sasa mami, naona tayari umeshikilia kwa mkono wako karoti ambazo zinafurahisha sana. Process ya kuvuna inaanzia wapi na baada ya karoti kukaa miezi mingapi chini?
Wakati tunapanda hizi carrot, tunanunua mbegu kwa duka, tunatayarisha shamba vizuri, isiwe na kwekwe, tunaitayarisha inakuwa mchanga tupu. Sasa tunamwaga hiyo carrot na tunaigojea sasa imee kwa mwezi kama moja hivi. Wakati carrot imemea sasa ikuje juu ya mchanga, tunapiga dawa ya kuchoma ile kwekwe inamea. Sasa kutoka hapo tunaigojea sasa kidogo, ile kwekwe ingine itamea, tunaipalilia sasa na kauma hivi. Kutoka hapo tuna spray dawa tena ya fertilizer ya kuimake sasa iwe kubwa. Wakati sasa imekuwa tayari, sasa tunawaita wale wanunuzi wa carrot, wananunua, tunawatolea, inaoshwa, iishe hii mchanga yote hii, inawekwa kwa gunia. Sasa
Inakuchukua miezi mingapi kabla ya kuvuna karoti zako kutoka kwa shamba?
carrot inakaa miezi kama 4 ili iwe tayari. Wakati wa kuvuna sasa utakuja uiangalie matawi yake inaanza kutani yellow kidogo, halafu inakuja juu ya mchanga, ndio unaona hapa iko green green hivi, ndio inakuonyesha sasa carrot imekua.
Katika shamba moja ambalo nimepanda tuseme kuota inanipatia ngapi wakati nimevuna?
Kutalingana na vile mbegu imemea. Sasa kulingana na vile imemea ndio utajua kwa shamba, yani kama ni quarter ama ni eighth yake, ndio utaona ni gunia ngapi. Then kutalingana gunia ni gani inafaa kuwekwa. Juu kuna gunia kubwa na kuna zingine dogo, na kila gunia iko na bei.
Nieleze kuhusiana na utaratibu wa kufanya mavuno ya karoti hasa kutoka katika shamba lako.
Ikiwa haijakomaa vizuri, tunachagua ile nononono. Tukichagua sasa haiendagi kwa soko ikiwa na hii majani, tunatoanga hivi wakati inaenda kuoshwa. Sasa tukitoa hivi iko sawa, na hatuweki zile dogo, tunaweka ile kubwa kubwa.
Umuhimu wa kutoa matawi huwa ni nini?
Haya, wakati tunatoa hizi majani, wakati tunatoa hivi, tunaitoa ili ikienda kuoshwa ing'ae haraka.
Wakati tunavuna ile carrots, kuna moja ile kubwa uliacha na ukasema kuna umuhimu wake, niambie.
Hiyo yenye ile mrefu tumeacha sasa, kwa hiyo haikuangi na kama hii chini, inakuanga tu ka stem kadogo hivi. Sasa hiyo inakuwa ikiwa ndio itatoa ile maua yenye itatoa mbegu. Sasa mbegu yake wakati hiyo kitu itakauka ndio inatoanga mbegu. Lakini za hapa kwetu Nyandarua hatuitumii, tunaendaga kwa duka, hatutumii hiyo hiyo, sisi tunaacha juu haitatoa mbegu mzuri classic,
Sasa ukisema hivyo unamaanisha namna gani kwa mbegu classic?
hainanga mazao mazuri. Juu huku kwetu kuna baridi, sasa hainanga mbegu mzuri.
Saa zingine wakati unavuna unakuta kuna carrots ambazo zinapasuka. Niambie ni kipi ambacho kinasababisha hiyo?
Sasa wakati wa kuvuna, ukiitoa kwa mchanga utakuta karoti zingine zimepasuka juu kumaanisha wakati huku kuna mvua mingi, hiyo karoti imekunywa maji mingi sana. Sasa ikakuwa nono kuliko kiasi. Sasa ndio inapasukanga. Sasa hiyo inakuanga waste kwetu. Hatuuzi hiyo. Ukiona mvua imezidi, huwa tunachagua ile kubwa kubwa, tunaacha hizo nono juu ya kuzuia hiyo kupasuka. Juu ukiikaisha kwa saba sana itakuwa na hiyo nini, nyingi zitapasuka na itakuwa waste.
Okay. Naona pia wakati wa kuvuna umetoa kubwa kweli namna umesema. Zile ndogo ndogo mtarudi lini kuvuna?
Haitakaa sana, ni kama wiki mbili. Wakati umetoa hizo kubwa, sasa hizo zingine zitabaki, hazitakaa sana, ni kama wiki kama mbili, then uzitoe kulingana na vile weather iko. Tangu kuzaliwa kwangu nimekuta hizi karoti zikipandwa, hasinanga season. Juu nilikuta wazazi wangu wakipanda, pia nami nikaingilia wakati nimekuwa mkubwa, na nitafunza mpaka watoto wangu kupanda hizi karoti wajisaidie naye. Kwa sababu karoti hainanga season, tunapandaga kila wakati.
Juu hapa Nyandarua kunanyesha kila wakati. Na mtu huwa na yani iko na manufaa mazuri juu hainanga wakati, yani hainanga season ya kupandwa, unaweza jinufaisha naye upate pesa na inaleteaga mtu utajiri haraka. Kabla watoto wafunge shule unatoa karoti sasa unauza, unawapeleka shule, unawalipia karo nazo. Sasa kila kwa mwaka unaweza panda mara kama tatu kama ama nne kulingana na vile weather iko. Kuna changamoto mbili juu wakati hakuna mvua, ukimwaga hizi karoti, hizi mbegu ya karoti, kuna wakati hazitamea vizuri, ama wakati umenunua mbegu sio mzuri, inakuja inakuletea changamoto juu kuna karoti yenye haitakuwa kama hii, itakuwa imezalilia zingine huku. Sasa hiyo hatupelekagi kwa soko. Sasa hiyo tunasemanga sio mbegu mzuri. Na wakati hakuna mvua, mbegu yake haimei haraka, inakaa chini sana na zingine zinapotea zinaozea huku. Changamoto ingine ni wakati hautalimia karoti zako ziwe na ile magugu, karoti inasikana sana, haipatagi nafasi mzuri ya kuenea ili ipate mazao. Na wakati hutanyunyuzia foria vizuri, inakuanga na karoti mdogo, haipatagi mazao. Kwa hivyo lazima uituze ili upate mazao.
Umeeleza vizuri sana, mi nimefurahi kweli. Sasa lakini kuna mtu mdogo kama mimi ambaye anakusikiliza, utamwambia nini huyu kijana?
Sasa mtu mdogo kama wewe na wale vijana wengine, nitawaambia wajitahidi watoe kazi na sana sana mpaka wa mama wajane wale wako wasichoke na wasiseme hakuna pesa, pesa iko. Juu tukipanda karoti kama hii itakusaidia wewe mjane, nyinyi vijana mtaweza kujiinua naye.
Tuzungumzie vile umesema wanajiinua, si ni pesa? Wewe kwa msimu mmoja ile umewahi pata kabisa ilikuwa pesa ngapi? Nyingi.
Kuna wakati karoti zinakuanga na pesa. Juu wakati kumenyesha sana pahali ile tomatoes zinakuanga ama mahali kunakuzwa, ikioza karoti inakuwa, ndio tunatumianga sana karoti. Sasa wakati huo karoti inakuanga na bei iko juu sana. Sasa kama wakati moja kwa quarter acre niliuza more than 60,000 kwa quarter acre.
Hiyo ni kidogo.
Tunajiinua, tunanunua ng'ombe, tunafanya, tunajenga hivyo.
Good. Mama, pongezi sana. Wafanya kazi mzuri sana. Wacha mimi nichomoe moja kwa ajili ya mtazamaji. Ameeleza vizuri sana, nimefurahi kweli. Angalia karoti zake, amesema zinalipa karo. Carrots kwenda karo. Bila shaka ni kutoka kwake, ameeleza vizuri sana, nimefurahi. Angalia mawanda makubwa ya shamba lake, amevuna tayari, watu wamekuja hapa na amekwenda kule sokoni. Raha iliyoje ukijitosa katika ulingo wa ukulima, kwa sababu tunakuhitaji kesho kama mkulima wetu. Natajika vile vile kuhusiana na masuala hayo yote. Raha niseme hivi, endelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold kwa sababu utasoma sana. Kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Nikikwenda kutoka hapa, basi itakuwa rahisi kwangu kwenda kuosha hii na kula. Amesema sharti tutoe matawi. Twende kazi.
Kenya's Gold.
A very interesting feature there, all the way from Nyandarua with Emmanuel Terere and our farmer of the day, who's very passionate about growing carrots, and also the lyrics there, analipa karo na pesa ya carrot. I think we should all go to the studio tuanze mambo ya usanii au vipi? But it's so great to learn about the benefits that our farmers are getting from growing carrots. Remember, they do have a high demand both in the local market and in the international market. Now, also just something very interesting to learn is carrot si carrot tu. Unajua pale nyumbani unaweza chukua carrot udhanie carrots zote ni the same, but we actually do have different varieties of Carrots grown in Kenya. Of course, we do have the ones that are more common, but let's just look at some varieties. One of them being the Nantes variety, and this is one of the most beloved. It does have a sweeter taste and also a deeper orange color. So you'll find this particular variety is what is commonly grown with farmers across the country. We also have Chantenay variety and finally Oxheart. You cannot compare the popularity of the Oxheart to the Nantes, but it's also a variety of carrots that is grown in Kenya. So do we have other varieties? Do we have other reasons as to why more farmers prefer the Nantes over the Oxheart? Well, we're taking our first break right now, but when we come back, we're going to be joined by two agronomists who will talk to us a lot more about the business of carrot farming in Kenya, and also they'll talk to farmers about common mistakes that they make during this planting season that you need to look out for. But before we take that break, of course, we do have to tease our farm joke question of the day. And today we are starting smoothly and politely. Our question today is, how do celebrities stay cool? Okay, pengine kuna joto, it's so hot. You know ile sai unasikianga jua imekuja na watoto wake wote. It's that hot, and then a celebrity wants to feel the cool weather. How do they do that? Start sending in your guesses to our farm joke, as well as any question that you do have regarding carrot farming in Kenya across all our social media platforms on Instagram at Kenya's Gold. Our SMS line is 22422 and our email is kenyasgold@realmedia.co.ke. We'll see you after this break with our experts.